Haya mtazamaji, viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya wameshtumu vikali mrengo wa Kenya Kwanza kwa madai kuwa wana njama ya kuiba kura katika uchaguzi ujao, na hii ni kufuatia madai kutoka kwa katibu wa baraza la Azimio Junet Mohamed kuhusu kinara wa Ford Kenya kuwa na ukuruba na maraia watatu wa Giriki waliopewa kandarasi ya kuchapisha makaratasi ya kupiga kura na IEBC kupitia kampuni yao ya Lycos Hellas SA, na pia kuibua maswali tu kuhusiana na madai kuwa Wetangula aliandikia ubalozi wa Ugiriki na kumtaka Mkenya Joshua Abdalla Makokha kusafiri kuelekea Athens, Ugiriki. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anachambua.
Ngoma ya mrengo wa Azimio la Umoja ilirindima kaunti ya Kiambu hii leo. Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wakiendelea kutafuta uungwaji mkono maeneo ya Ruiru, Kirangari, Githunguri na Gatundu. Hapa siasa za uchapishaji wa makaratasi ya kupiga kura zilishamiri, huku wandani wa Raila Odinga wakimnyoshea kidole cha lawama kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula kwa madai kuwa ukuruba wake na raia watatu wa Giriki ni njama ya muungano wa Kenya Kwanza kuiba kura.
Tulipanga ballot papers itoke huko Greece, zingine ikuje hapa, zingine ipelekwe huko Uganda. Tena mfanye huko ballot marking huko Uganda, tena mpitishe kwa boda ya Bungoma, tena mulete hapa ndio uweke kwa ballot paper. Unafikiri sisi ni wajinga bana?
Ukora yao imejulikana. Juzi nilikuwa naona William Samoei Ruto akisema huyo mzee vitenda mbili sijui vitenda viwili tutamalizana na yeye usubuhi usubuhi.
Kwa mujibu wa katibu wa baraza la Azimio la Umoja Junet Mohamed, Moses Wetangula anadaiwa kuwaalika raia watatu wa Giriki Antonio Ramon Fernandez, Grekis Konstantinos na David Anderson Januari 8 mwaka 2021 kama wawekezaji. Tarehe Juni mwaka 2021, miezi miwili kabla ya IEBC kutangaza kandarasi ya kuchapisha makaratasi ya kupiga kura, inadaiwa Wetangula alimwandikia barua balozi wa Ugiriki Antonius Gapulas akimtaka Mkenya Joshua Abdalla Makokha kupewa stakabadhi ya visa kusafiri Athens, Ugiriki. Agosti 14 mwaka 2021, IEBC iliipa kampuni ya Lycos Hellas SA kandarasi hiyo, kampuni inayohusishwa na Wagiriki hao.
Wafula Chebukati, come clean. Come out clearly and tell Kenyans what is the position of that matter.
Raila Odinga hata hivyo hakuzamia suala hilo na badala yake kusisitiza kuwa ni sharti sajili halisi ya wapiga kura itumike katika uchaguzi ujao pamoja na ile ya kielektroniki.
We are telling the IEBC they must have a manual register along with biometric identification of the voters on that polling day. Kama hivyo hakuna uchaguzi.
Kama wewe huna heshima na yule mnafanya kazi na yeye na ni mkubwa wako, heshima gani utakuwa nayo kwa mwananchi wa kawaida?
Viongozi wa mrengo wa Azimio One Kenya wameitaka idara ya upelelezi DCI kuanzisha uchunguzi kuhusu madai ya mikakati ya kuiba kura katika uchaguzi ujao, huku wakimtaja kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula kama mshukiwa mkuu ili kuondoa shauku miongoni mwa wapiga kura na viongozi wa mrengo huo. Raila na mrengo wa Azimio wataelekea Kirinyaga hapo kesho. Melita Oletenges, NTV, nikiwa uwanja wa Githunguri, kaunti ya Kiambu.